Wote waseme amina. Nilimuona mtu maskini sana akiwa nyumbani mwa Mungu. Neno la Mungu lilipotembea kwenye maisha yake likabadilisha historia yake. Yule mtu alikuwa ombaomba, ni mhitaji. Yesu akaenda kumwongeza kila eneo, akaachilia maongezeko. Leo tunapozungumza ni mtu ambaye anamiliki fedha za kutosha, anamiliki maisha ya kutosha. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, hata Bwana atakapokuongeza usiwasahau yatima kwa jina la Yesu, usiwasahau wajane kwa jina la Yesu, usiwasahau wahitaji kwa jina la Yesu, usiwasahau watu mbalimbali ambao wanahitaji, wawe ni uhitaji wa kifedha, uwe ni uhitaji wa aina yoyote, ukasaidie maisha yao.
Amen. Amen.
Naona watu wanaenda kuongezewa hapa.
Ndio.
Unamiliki uchumi mdogo, unaenda kuwa na uchumi mkubwa. Bwana anaenda kufanya historia mpya kwenye maisha yako. Naziona laana zikichomwa moto kwa jina la Yesu. Naziona laana zikichomwa moto kwa jina la Yesu. Waliosema wamelaani maisha yako, zile laana zinarudi kwa watoto wao. Zile laana zinarudi kwa watoto wao. Zinarudi kwenye uzao wao kwa jina la Yesu. Zinarudi kwa watoto wao kwa jina la Yesu.
Ndio.
Zinarudi kwenye mali zake kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mungu akurejesha na kurejesha.
Amen.
Mungu akurejesha na kurejesha.
Amina.
Mungu akukurejeshea anarejesha.
Amen.
Mungu akurejesha anarejesha.
Ndio.
Anarejesha ongezeko kwenye maisha yako. Yuko wapi mwanamke mmoja anasema napokea? Usikae kizembe, sema napokea. Neno la Mungu halijawahi danganya. Mungu sio mwongo atadanganya. Mungu hajawahi danganya hata siku moja. Yeye Mungu ni wa kweli, akisema ndio ni ndio. Acha Mungu akakubadilishie maisha. Acha Mungu akakubadilishie maisha. Acha Mungu akakubadilishie maisha kwa ajili ya wale waliokudharau. Nasema acha Mungu akakubadilishie maisha kwa sababu ya wale waliokudharau. Alafu waje waseme hakika Mungu wako ni mkubwa sana. Wakasema Mungu wako anatisha kama nini. Mungu akakuongeza uchumi wako kwa jina la Yesu. Nenda kamiliki maduka kwa jina la Yesu. Nenda kamiliki maduka makubwa. Nenda kamiliki uchumi mkubwa. Mwisho kaingia na ufalme wa mbinguni kwa jina la Yesu. Mwisho kaingia ufalme wa mbinguni kwa jina.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, haya maisha sio maisha yako. Mwambie haya maisha sio maisha yako. Sema haya maisha hebu yaage kwa jina la Yesu. Hebu sema yaage kwa jina la Yesu.
Yaage kwa jina la
Mwambie huwezi kuweka mikono hivi unasema unaaga. Aga. Sema aga.
Aga.
Unashangaa nini? Mwambie aga. Haya maisha sio yako.
Aga.
Mungu akabadilisha historia wewe unayeaga.
Amen.
Bwana akabadilisha historia wewe unayeaga. Na mimi naaga kabisa.
Amen. Amen.
Laana walizotamka zinarudi kwao.
Amen. Amen. Amen.
Laana walizotamka zinarudi kwao. Laana walizosema utafanikiwa, wanaenda kufeli watoto wao.
Ndio.
Wanaenda kufeli watoto wao. Wanaenda kufeli uzao wao wa kwanza. Wanaenda kufeli uzao wao wa kati.
Ndio. Ndio.
Wanaenda kufeli wa uzao wao wa mwisho. Wanaenda kuharibikiwa wao wenyewe.
Ndio. Amen.
Wanaenda kuharibikiwa wao wenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Ninauona upako wa kuinuliwa. Nasikia sauti ya Mungu ananiambia hata kuacha hivi. Nasikia sauti ya Mungu ananiambia hata kuacha hivi.
Amen.
Hata kuacha hivi. Hata kuacha hivi, wala usifadhaike. Sikia, kuna watu leo wana fedha wanaenda kulia kesho. Walikupomiliki fedha wakaenda kuwadharau watu. Na kanuni ya Mungu akikuinua hutakiwi wadharau watu. Kuna fedha zinaenda kutoka mikononi mwao zinakuja kwenye maisha yako, kwa sababu wao wamekuna dharau, na dharau sio fungu la Mungu. Sikia nikwambie, Mungu ni Mungu anayeweza kumuinua aliye chini akampeleka juu, yule aliye juu akamshusha chini. Mungu akakuinue kwa jina la Yesu. Mungu akakuinue kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unaamini, pokea kwa Jina la Yesu.